Masha na Mose Iyobo wanapita hapa getini, wanaingia ndani, wameitwa kituo cha polisi Oysterbay kwa kesi ya kumzungumzia ndivyo sivyo Mama Gigi. Nina uhakika kwamba Hevel alikuwa na uhusiano ama niseme bado ana uhusiano na Diamond Platnumz. Poa, Mungu ni mwema, karibuni sana sana ya tudoboe.
Hatujadoboa mambo kidogo, ni kama wiki hivi, na mambo yametokea ni mengi sana mjini.
Karibuni, nadhani ndio wakati husika.
Yeah.
Karibuni sana.
Tuna mengi sana pengine, lakini lazima lipo la kuanzia.
Ndio.
Gigi Money na Masha Love, mambo yakawa ni mengi sana mpaka tukasikia stori za kupelekana mahakamani.
Ndio.
Ni moja kati ya stori ambayo pia umepanda nayo kwenye ukurasa wako wa Instagram, Mama Gigi kumpeleka Masha Love polisi na mahakamani pia kumshtaki kutokana na kauli ambayo amemzungumzia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuanze kwenye kwa upande wa Gigi na Masha Love, kudoboana kwao, kurushiana maneno, kupigana maneno kwenye mitandao ya kijamii, kwako umeionaje?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini unahisi source ni yupi kati ya hawa wawili?
Mimi nakumbuka wakati namfahamu Masha nilimuona kwa Gigi. Walikuwa wana urafiki. Tena walikuwa urafiki kindakindaki. Wakati huo walikuwa wakijitambulisha kama ndugu kabisa. Waliokutana mjini, wakawa wanakula pamoja, wanavaa pamoja, wanastarehe pamoja. Na huko mimi ndio nilikomfahamu Masha zaidi.
Yaani kwa ujumla Masha Love kumfahamu zaidi, umemfahamu kupitia Gigi Money.
Kwa kweli kabisa kabisa, na kumwamini nilimwamini kupitia Gigi. Ya, lakini ukiona watu ambao wanaelewana, imefika time wanagombana, basi ujue kuna tatizo, either wawe tayari kulizungumza au wasiwe tayari kulizungumza. Though sisi tutabaki kama watu baki ambao tunaona au tunapewa habari za chini chini zenye uhakika, lakini mwisho wa siku sakata zima wanalo wao. Kwa sababu ni marafiki ambao walikuwa na urafiki na kwa sasa wamekwazana. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunachokipokea ni kile ambacho kinaendelea kwa sasa, na mimi kama Mai nilipokea habari tena yenye uhakika kabisa, nikaambiwa Masha na Mose Iyobo wanapita hapa getini, wanaingia ndani, wameitwa kituo cha polisi Oysterbay kwa kesi ya kumzungumzia ndivyo sivyo Mama Gigi. Na unaambiwa Mama Gigi hatari, kasimama kindakindaki, unaambiwa hataki kusikia Mama Gigi, anamwambia Masha ampime na ampime, majibu yatoke, na yakitoka anavyojua yeye Mama Gigi atakutwa maradhi hana, anataka Masha amlipe faini kubwa.
Hataki kusikia fidia.
Inaogopesha, fidia kubwa, inatisha. Mimi kama mtu wa kawaida tu ambaye ni mama pia, nimezaa na watoto, mimi nawashauri hawa ni watu ambao walishakuwa marafiki kama ndugu. Isifike mahala wanapopishana waanze kuingiza wazazi. Wagombane wao kwa wao, mpaka ukiona wanaanza kuingiza wazazi, manake kuna upande umeelemewa. Wapambane wao kwa wao, wawaache wazazi. Wajua mpaka pale walipofika umri wao ule, Gigi aanze kumzungumzia Bi Masha, Masha aanze kumzungumzia Mama Gigi, ni ukosefu. Kwa hiyo Masha haipendezi, wanapelekana na mafidia makubwa, haipendezi. Wana historia na ni muombe tu radhi Masha. Mambo jamani.
Yes. Umesema kwenye hizo habari na kwenye ugomvi wao, uhakika kilichopo kati yao ni kipi? Hizi za chini chini ambazo unazipokea ni zipi?
Za chini chini si ni kwamba Mose Iyobo na Masha walipelekwa kituo cha Oysterbay.
Yaani tukiachana na hilo kabla, yani ule ugomvi sasa wa Masha na Gigi, yani source haswa.
Soseta sijui.
Tifu lao yani limeanzaje?
Ila najua wana tifutifu, lakini sosi hata sijui. Mimi nadhani ni haya masuala ya mjini tu. Wanadhani kutakuwa na mambo gani? Haya masuala ya mjini, kubaniana, kuoneana hiki, kuoneana wivu, mwenzi kamzidi huku, ushindani usio na mbele wala nyuma. Mimi niwakumbushe tu, hawa bado mabinti wadogo, bado wanafaa kutulia na kuendelea kutafuta maisha. So kwa namna hii wakae chini wamalize.
Wapo ambao wanamwataki sana Gigi kwenye hili kwamba Gigi amekuwa mtu wa kugombana sana na watu maarufu wenzake.
Wazungumze.
Yaani siku hizo hizo kadhaa ametoka kurushiana na Anko T, anahamia kwa Gigi, akitoka hapo atakuja huyu, kwamba imekuwa ni kama tabia yake. Kuna namna ni kama anakosea Gigi au sababu anaweza kawa ni yeye kuwa na tatizo.
Ukiangalia vizuri, wajua msema kweli siku zote waga anaonekana mbaya. Ukiangalia vizuri, hao watu wanaogombana na Gigi ni watu ambao Gigi alikuwa anawafinance, anawalisha, anunulia nguo. Though sio kwa nyakati zote, lakini zile ambazo tumezishuhudia hata kwa video. Alikuwa anawapromote. Kwa hiyo ni magomvi yao wao wenyewe, wakae chini wayamalize. Kuna mambo ambayo sisi Watanzania tunatamani kuyasikia. Tuwaone wakipata maendeleo, huyu kapata hiki, huyu ana hiki, maendeleo haya. Hayo ndio mambo tunataka kuyasikia. Lakini mambo yao ya magomvi, hapana, wala hatutaki.
Nimekusikiza vizuri hapo kwamba wengi wanaogombana na Gigi, Gigi ndo alianza
Kwani wewe video huzioni? Wewe video huzioni?
Anko T.
Hujamuona?
Hata Nifa.
Masha hujamuona? Hivi Nanifa naye anagombana na Gigi? Wanagombea nini? Mpe mic aniulize.
Kwenye live aliyoifanya Gigy Money alisema maneno mabaya kuhusu Nifa kwamba ameibiwa bwana na Faima ndio maana anakuwa kubwa na vitu kama hivyo.
Aha. Kwa hiyo Nifa ana pua kubwa.
Kwa mujibu wa Gigi.
Ama haya, nipeni homework. Nitarejea nikiwa na habari kamili.
Utaenda kulidadavua.
Nitarejea.
Na ile la kuibiana bwana na Faima.
Nafanya hala bwana na Faima, mimi nilikuwa nazo habari hizo, ilisemekana, lakini habari za muda mrefu, takriban miezi 5 sasa. Nasemekana alikuwa South Africa huko, lakini huwezi ukamzungumzia Faima wakati unamjua wazi yuko na Rayvanny. Jamani, kuna mahali lazima tufikie kikomo. Wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua unaelewa. Kuna mahali lazima tufikie kikomo, ushahidi uko wapi? Kuna ambavyo tayari tumeshapewa ushahidi, lakini vingine nadhani ndio maana hizi habari hazijaaminika sana. Ndio.
Wapo watu wanasema kwamba Mashalavu yule wa kipindi kile, Mashalavu mwenyewe tunayemfahamu na Masha wa Mose Iyobo ni vitu viwili tofauti. Maimartha wa Jesse, unaonaje maisha ya Masha ya mwanzo ambayo tulikuwa tunamfahamu kama Masha na maisha ya sasa ambayo tunamfahamu kama Masha na Mose Iyobo?
Mtu hawezi kubadilika vile ambavyo alivyokuwa, hawezi kubadilika, ila tu Masha
Kilichoongezeka au kupungua kwa Masha ni nini kuingia kwenye mahusiano na Mose?
Hakuna. Mimi ninavyomuona Masha ni mtu ambaye kila siku yuko vile vile. Ana roho nzuri. Ukimwomba jambo anaweza akakusikiliza, akakufanyia. Yani Masha type yake ni kama Gigi. Watu fulani hivi watulivu, wasikivu, japo wakiwa kwenye mitandao wanaonekana wanaruka ruka, lakini watu fulani hivi wanaojielewa, ila wanafanya tu kutengeneza content. Lakini mwisho wa siku mimi ni waase. Haya ni maisha kwenye mitandao, huaga hayapotei, ushahidi unabaki. Wanatakiwa waikumbuke kesho yao, wafanye mambo ambayo hata familia zao kesho na kesho kutwa watakuja kuona kwamba ni mfano wa kuigwa. Yeah.
Maimartha kudoboa doboa mambo ukamfanya apokee kichambo bwana kwa ndugu yetu Sugu, lakini pia msanii na alikuwa mbunge kule Mbeya.
Kwani sasa
Na vinakutaga yanakutaga mambo.
mimi bwana yananikutaga. Mimi kati ya kitu ambacho nilikuwa sijafahamu, kumbe yule baba bwana anajua kuchamba. Sugu anachamba. Yaani kuna mambo baadhi na heshima yangu na kumtunzia heshima yake pia ilibidi ni akate. Baba anachamba yule.
Simpigie simu.
Hawa Chadema kumbe wanachamba vile. Hii.
Baba anachamba, baba anachamba mpaka anachamba tena.
Simu upigi tena.
Kwa kuacha ni ngumu, nitaendelea kupiga, lakini sikujua kwa nini kuna vitu ambavyo Watanzania tunashindwa kuambiana mapema, hasa suala la Sugu. Sikujua kama ana maneno ya vile, na kitendo cha Sugu kuwanyoshea vidole Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, unagundua wazi kwamba jamaa ana fitna, jamaa ana maneno, jamaa anakemea, jamaa ana maneno makali. Yawezekana kabisa wakawa wamekosea Diamond na Ommy Dimpoz, lakini kuna ile jinsi ambavyo angetakiwa kuirudisha kwa jamii tukamuelewa zaidi, na mimi naamini hivyo. Lakini pia maneno ambayo ametumia Diamond Platnumz ni maneno mabaya. Katika historia ya maisha yangu mimi hakuna kitu sipendi kama matusi, hakuna kitu nachukia kama matusi. Kitendo cha kutukana pale kakosea sana, na mimi nivihimize vyombo husika, wanasubiri nini kumchukulia hatua? Wamchukulia hatua Diamond za kawaida.
Nilikuwa nasubiri Damai unasemaje, kwa sababu leo pia nimeona baadhi ya watu wanasemaje, Baraza la Sanaa ambalo linalea wasanii wengi wamekuwa wakiitwa wanapotoka nje kidogo, inakuwaje kwa Diamond matusi?
Definitely vaa vibaya. Wakati sasa wa kuwakanya ni wadogo zetu, wasanii wetu, tunawapenda, tunawashabikia 100% in one, lakini lazima wakanywe. Huwezi kusema matusi ya aina ile wakati unahimiza vijana wenzako wafanye kazi. Hiyo sio sawa bwana, hiyo sio sawa. Sasa pale tunahimizwa tufanye kazi. Sasa pata picha akiwa anabishana na Zuchu inakuwaje? Akiwa anagombana na Zuchu inakuwaje? Matusi anayoyalamba Zuchu inakuwaje? Yaani kuna jinsi ambavyo lazima wasanii wetu wawe mfano bora kwa vijana, mfano bora kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanawafuatilia. Yeah.
Maana yake Maimartha ataridhia akiona Baraza la Sanaa pengine limemuita hata kumwelekeza.
Nashangaa mimi kwanza, BASATA wanasubiri nini mpaka leo hii? Matusi makubwa kama yale, matusi ya kuwatusi mama zetu, wa mama milioni 58 wametukanwa na Diamond Platnumz. Wa mama milioni 10 na ngapi ambao ndo followers wa Diamond wametukanwa na Diamond Platnumz. Sio sawa. BASATA ni kweli tunampenda, tunamfuatilia, ndio icon wetu, lakini BASATA lazima watake action. Lazima watake action, walau wamuite, walau wamuonye, atarudia kesho na kesho kutwa, mwisho wa siku atakuja kumtukana rais wa nchi. Atasema ni kiboko. Ndio watamuita. Hivyo sio sawa. Lazima waangalie utaratibu mzuri, mpangilio mzuri. Kama tunahimizana basi tuhimizane vizuri kwa heshima na taadhima, kwa sababu hiyo sisi ndio hulka yetu. Sisi ndio Watanzania wenye ustaarabu wetu na adabu yetu. Ndio.
Sawa bwana Damai, tukio
Okay, hapo hapo ile siku wakati ile video inarushwa, ndio ile siku tuliona kuna dada yule ambaye alikuja akatamba kwamba kuna vitu amevifanya na bwana Nasibu Diamond, na kuna niona pia uliposti kuhusiana na kwamba Nasibu ana mtu wake na Marioo pia ana mtu wake.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu tupe za ndani kabisa
Ndio. Ndio, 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 ndio. Okay, ni ukweli. Inasemekana binti aitwaye Hevel ana mahusiano na Nasibu. Sio jambo la kushangaza, kijana wa Kiislamu yule, tatizo liko wapi? Ataoa mke kama alioa, japo mimi sina uhakika kwa mke wake wa kwanza. Kama alioa kwanza, basi ataoa wa pili, ataoa na watatu. Ni kweli. Na ushahidi, nina uhakika kwamba Hevel alikuwa na uhusiano, ama niseme bado ana uhusiano na Diamond Platnumz.
Na kwa bwana Omari.
Ndio. Ilisemwa pia Bwana Omari kwamba yake Hevel ikasema kwamba alikuwa na uhusiano na lakini uhakika wa 100% ni kwa Hevel. Hevel ni msichana ambaye lifestyle yake aliijenga huko Dodoma. Hizi ni za uhakika na kupa, na inasemekana alikutana marathon, na ikasemekana pia uhusiano wao umemfanya Hevel Ahamishwe kuja Dar, kapangiwa Sinza, ghorofa juu na chini, anaishi pia na Goba na biashara amehamishia Dar. Diamond afanya
Hatari.
Sasa labda Zuhura hajaisikia hiyo kwani?
kazi na pesa anapata. Kaisikia, ndio maana Zuchu amemblock Hevel.
Eh, sasa
Kwa hata vile Zuchu alivyoenda kwenye show akaimba moja ya wimbo afu akakazia kwenye kipengele fulani hivi.
amemkamata kaka.
Kwa hiyo ni kweli ameshajua hizo taarifa zinavyoendelea.
Inasemekana amejua na kinachoendelea kwa sasa Zuchu amemblock yule Hevel, kamblock kabisa Instagram, na ninapohadithia hivi mimi sina faida yoyote, ni kitendo cha kutoa habari tu, na habari nilizonazo ndizo hizo. Zuchu habari tayari amepata, amemblock Hevel. Diamond Platnumz inasemekana ana mahusiano na yule binti, amempangia, anampa pesa, anamjali na zawadi kem kem.
Zuchu katoa ujumbe bwana pale kwamba akamkamata kaka.
Ndio
Kaka.
kweli, si wadogo zetu hawa wa Kitanzania wanaofanya kazi na pesa wanapata, wacha wafurahishe miili yao.
Mm.
Sasa Zuchu kumblock huyo dada unadhani inasaidia chochote kwamba yeye anaweza kaachana Diamond moja kwa moja?
Ni furaha kwa Zuchu huenda. Lakini narudia tena, mimi mtu mwingine sasa kaona sasa Mai, mimi nina kupeni habari sasa, mtahabarishwa na nani? Ndio.
Hatari.